Inawezekana nikapita. So pale kuna mzee wetu amelazwa pale, huwa anapita kudhuru, najua hilo. Na kilichonishangaza kwenye mitandao, kumbe shehe wa Suni akifa, shehe wa dhehebu lingine ushangilia na umshukuru Mungu. Ni kitu ambacho nilikuwa sijakifahamu, nimekifahamu sasa katika mitandao. Lakini naamini watu wastaarabu wakimwona mwenzake kapata msiba umfariji, si kushukuru na kushangilia. Mtu yoyote tu, hata asiwe Muislamu, asiwe Mkristo, binadamu mwenzako, kwa sababu yeye kaumbwa na udongo na wewe umeumbwa kwa udongo. Mungu ametutafutisha vipato tu, huyu ana kipato kizuri, huyu ana kipato kidogo, tuweze kujuana na tuweze kusaidiana. Sasa ukiona mtu anafurahia mwenzake kupata matatizo, ujue huyu ana matatizo zaidi katika akili yake. Lazima muangalie kwa jicho pana watu wenye akili za namna hii. Hawa ni virusi katika bara la Afrika, ni virusi katika taifa letu, ni watu wanaofurahia wenzao kukutwa na misiba. Si jambo jema hata kidogo. Mi si mtu wa kuzungumzia mambo ya kidini, lakini nimekwazwa sana na watu wa namna hii. Na ukiwachunguza hasa unajiuliza elimu wamepata wapi wakati wazazi wao wamekufa hawana elimu. Ni swala la kupata wakati mgumu sana. Siku hizi kila mtu tunaona kama leo nilikuwa na bwana mkubwa mmoja anasema alikuwa amemuona Yesu na nini, kuna mwingine anajiita hivi. Ni jambo la ajabu sana, lakini ndio wakati wenyewe ulivyo. Watu wawili nimewambia mnitafute, mtu mmoja kutoka Kahama rafiki yangu, na rafiki yangu mmoja Muiraki. Naombeni sana mnitafute, hii pure muipate, na wanaotaka watatumia fursa hiyo ni leo na kesho. Tukimaliza leo na kesho, utaratibu wetu ni ule ule. Nimejitolea kwa watu 20 watachangia petroli na mimi niwasaidie hiyo. Tuendelee na harakati zetu katika safari ya maisha yetu. Tuongee na T.R.Msigwa ni 0752 81 90 47, 0713646691. Tutazungumza na T.R.Msigwa uno hamaki, kwa sababu T.R.Msigwa apokee simu. Tunakusihi kuwa muelewa, kwa sababu simu hizi ni watu wengi wana shida hiyo na wameshachoka kula karanga. Tumaini lao pekee ni T.R.Msigwa, na kila njia ya kuwasiliana na T.R.Msigwa ni simu. Leo nilikuwa naongea ndugu zangu kutoka Kenya, ni wengi sana naongea nao. Ingelikuwa sina simu, si wangeweza kunipata. Wakati mwingine nipo sehemu ambapo sina internet, inalazimika wapige simu ya kawaida ambayo ni ghali sana, lakini wanaweza. Wakati simu hiyo inaita, simu nyingine inaita. Tatizo jambo hili si kila mtu unastahiki kumpa. Lazima mtizame mtu mwenye ukomavu wa kiakili, mvumilivu, muelewa, mwenye kujua alipotoka, alipo, wapi anakusudia kwenda. Tunapenda tuwe wengi, lakini yupi huyo? Nitatoa mfano Zambia. Mkufunzi wa chuo kikuu cha Zambia ndio alisajili dawa kwanza Zambia, lakini 4A9 chupa moja alikuwa anauzia wa Zambia shilingi milioni 1. Dhuluma namna hii hatuiwezi, tukamuondoa. Tukapeleka watu Malawi, na mimi nimekwenda Malawi kuwashukuru. Kila tunayempeleka yeye ana haraka zaidi kuliko sisi. Tukimpata mtu mvumilivu, muelewa, anajua anachofanya, kwa nini tusimpe? Hatuwezi kuwahudumia watu wengi namna hii, na watu wamepata taharuki kubwa kutokana na jambo hili.